Hii inaweza ikawa ni kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya vyama vya upinzani kuendelea kuzungumza mambo mengi sana na kuikosoa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea, licha ya kwamba walio wengi walikuwa wanapiga kelele kuhusiana na ile treni ya SGR namna ambavyo ilikuwa inaleta hitilafu hapa katikati. Sasa leo hii Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao wameona ni vyema wakaamua kumpongeza Rais Samia kwa treni hii ya mwendokasi ya SGR. Sasa viongozi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametumia kwa mara ya kwanza usafiri wa treni ya mwendokasi SGR wakati wa safari yao kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma tarehe 10 Oktoba 2024. Katika safari hiyo viongozi hao wakiongozwa na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika pamoja na mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje chama hicho John Mrema walionyesha kuridhishwa na huduma za usafiri wa SGR. Viongozi hao wamepongeza utekelezaji wa mradi huo akieleza kuwa sio kila mradi wa serikali unapaswa kupingwa, kwani baadhi ya miradi kama ule wa SGR unaleta manufaa kwa wananchi. Wameeleza kuwa mradi huo ni wa kihistoria na utatekelezwa kwa ufanisi mkubwa, hivyo unastahili kuungwa mkono. Pia viongozi wa Chadema wametoa maoni kuhusu filamu ya Royal Tour inaonyesha ndani ya treni ya SGR. Wamesema kuwa hatua hiyo ni ya kipekee katika kuhamasisha utalii, kwani filamu hiyo inawavutia abiria wengi akiwemo wageni na hivyo kuhamasisha idadi ya watalii nchini. SGR ni reli ya kisasa na ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati inayotumia nishati ya umeme na yenye uwezo wa kupitisha treni zenye mwendo kasi wa kilomita 160 kwa kasi. Mradi huo unalenga kuboresha sekta ya usafirishaji nchini Tanzania na kuongeza ufanisi katika huduma za usafiri wa reli. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu pia wakawa wametoa maoni yao hapa kuhusiana na kile ambacho wamekizungumza viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namna ambavyo wamefurahishwa na mradi huu. Mtu anasema mimi naona ikiandika historia imerekodi voice note. Sikiliza hapo. Mwingine anasema pongezi ziende kwa walipa kodi wameopiga mwingi japo kazi bado sana. Mwingine anasema dunia ina mambo sana wasemayo ya poli. Mwingine anasema hapa ndo nakumbuka kauli ya hayati Magufuli kuwa maendeleo hayana chama. Mwingine anasema safari ya tarehe 10 mna sawa. Mwingine anasema safari safi sana, nimependa hii. Mwingine anasema maendeleo hayana chama. Mwingine anasema rudi tu CCM ndio habari ya mjini. Mwingine anasema tunakuelekea kashata la nazi, machicha na kalanga. Safi sana kwa viongozi wa Chadema kupongeza japokuwa hata hicho kidogo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wameonekana kwamba viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema sasa wamemuunga Rais Samia Suluhu Hassan mkono kwa namna moja ambavyo ameweza kufanya ule usafiri wa treni ya mwendokasi SGR kwa mara ya kwanza wakiwa wamepanda, wameweza kuipongeza serikali pia. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.